Mazembe anatutisha. Yanga leo inaanza tizi tayari kuivaa TP Mazembe Jumapili hii, lakini Wakongo hao waingiwa na ubaridi kwa baadhi ya masaa wa Jangwani, huku kocha Nasreddine Nabi akionyesha vidole vinne. Kocha Pamphile Mihayo wa Mazembe amekiambia chombo kimoja cha habari kuwa wakati wanajiandaa kuja kupambana na Yanga Februari 19 mwaka huu, kitu kikubwa wanahitaji kuwa na ubora katika eneo lao la ulinzi, vinginevyo watapoteza uelekeo, huku akimtaja Fiston Mayele kama tishio lao namba moja. Mihayo ambaye ni kiungo wa zamani wa Mazembe alisema licha ya Yanga kupoteza ugenini dhidi ya Monastir ya Tunisia kwa mabao 2-0, bado anaujua ubora wa safu yao ya ushambuliaji inayoundwa na Mayele na Kennedy Musonda sambamba na maafisa wengine wa DR Congo ambao anawajua. Kocha huyo aliongeza kuwa mbali na eneo lao la ulinzi, pia wanatakiwa kujipanga vyema katika eneo lao la kiungo katika kuwadhibiti wenyeji wao ambao amedai ni mara chache wanapoteza nafasi ya umiliki wa mpira, haswa wakiwa kwenye uwanja wa Mkapa mbele ya mashabiki wao. Na nukuu alichokizungumza: itakuwa ni mechi ngumu, tunakutana na Yanga ambao tunajua amebadilika miaka ya sasa, wachezaji wengi wanaoijua Mazembe kwenye mambo mengi, alisema Mihayo na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, Yanga wana wachezaji wazuri hasa eneo la ushambuliaji ambalo wana Fiston Mayele ni mchezaji ambaye katika kiwango bora yupo, lakini pia wana mchezaji ambaye ametoka Zambia, wamemsajili hivi karibuni Kennedy Musonda. Tunatakiwa kuwa na ubora wa kuwadhibiti. Wanacheza vizuri hasa eneo la kiungo, kwa hiyo tunajua kiujumla tunatakiwa kujiandaa vyema kwa ukamilifu ili kufanya vizuri, alisema staa huyo ambaye amepania kurejesha heshima ya Mazembe msimu huu licha ya kwamba hawajafanya manunuzi makubwa ya wachezaji ghali. Nabi aonyesha vidole vinne. Kocha Nasreddine Nabi jana alipotua Dar es Salaam alionyesha vidole vinne kwa msisitizo, akimaanisha kwamba ana siku nne nzito za matizi kuanzia leo na kurejesha uhai kwenye kundi lao. Na nukuu alichokizungumza: inaumiza kwa makosa ambayo tumeyafanya. Makocha na hata wachezaji wanajua wapi wamekosea. Sioni kama tunastahili kufanya makosa kama haya tena. Tutakuwa na siku nne za kujiandaa tayari kwa mchezo huo, alisema Nabi ambaye Yanga amepania kujaza uwanja huo na kuamsha shangwe la aina yake. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi. Tunakwenda kukutana na timu nyingine bora, lakini tunapaswa kucheza kama Yanga yenye njia ya mafanikio, aliongeza kocha huyo, akisisitiza kwamba njia pekee ya Yanga kufufua matumaini ni kushinda mechi hiyo na kuendelea na mkakati wao wa kushinda zote za Dar es Salaam. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.